Anauza simiti na bendera yake. Huu ndio uzalendo wa Waturuki. Bendera na biashara yake hapo. Unanunua mkate huu safi kabisa. Mkate huu babu na biashara yake anakuonyesha kama mimi ni Mturuki. Unaona bendera zote hizi hapa. Bendera zote hizi hapa ni kwa ajili ya uzalendo wa Waturuki. Wanapenda sana taifa lao, wanapenda pia bendera yao. Ndio maana unaona maduka yote haya hawauzi, lakini hizi haziuzwi hapa. Hapa ni kwa ajili ya kuonyesha tu uzalendo kwa taifa lao. Bendera ni kitambaa maalum kinachoashiria maana kubwa ya muungano, chama, kundi, shirikisho, taifa au nchi kwa lengo la kudhihirisha utofauti uliopo baina ya taasisi moja na nyingine. Utofauti huu hudhihirishwa kwa rangi, michoro au nembo ambazo hubeba maana maalum na zilizobuniwa kufuatia matukio fulani yenye umuhimu mkubwa, hasa wa kihistoria, hususan bendera za nchi au mataifa tofauti. Tukiangazia nchi nyingi ulimwenguni, bendera za taifa hubeba maana za kihistoria, huthaminiwa na kupewa heshima kubwa kwa sababu ndiyo mojawapo ya kielelezi cha kipekee cha uzalendo kinachowakilisha au kuunganisha umoja wa wananchi. Kwa kifupi, bendera ni kitambaa kitakatifu kwa nchi. Tukizungumzia nchi ya Uturuki, bendera inawakilisha uzalendo, historia ya mapambano ya kitaifa pamoja na ushindi wa kulikomboa taifa. Bendera ya Uturuki inajumuisha rangi nyekundu iliyokolea na mchoro wa mwezi na nyota zilizochorwa kwa rangi nyeupe. Rangi nyekundu inawakilisha damu ya askari mashujaa waliopambana katika vita vya kulikomboa taifa, mashujaa waliopoteza uhai wao kulikomboa taifa pia. Mwezi wa rangi nyeupe pamoja na nyota zinawakilisha ushindi kwa ujumla kwenye mapambano hayo pamoja na matumaini ya siku za usoni. Fikra ya rangi na michoro hii inasemekana kutokana na imani mbili za kihistoria. Ya kwanza kabisa ni wakati wa mapambano ya wanajeshi wa dola Othmania walipokuwa vitani mwaka 1448, ambapo siku ya pili baada ya ushindi damu ilikuwa imetapakaa ardhini, ambapo mwezi pamoja na nyota vilionekana vikiakisiwa, yaani reflection kwa Kiingereza, kutoka mawinguni hadi kwenye damu iliyokuwa chini na kuonyesha taswira kamili ya picha hiyo ya mwezi na nyota. Hapo ndipo taswira ya picha hiyo ilipoibua bendera ya Uturuki. Tukio la pili ni la mmoja wa waanzilishi wa falme ya Othmania, Sultan Othman, ambaye aliwahi kuota mwezi pamoja na nyota. Maono ya ndoto yake yakaibua mwezi na nyota kuwa kama ishara ya bendera iliyoanza kutumika tangu enzi hizo hadi kuundwa kwa taifa la Uturuki. Kwa kuongezea hayo, matumizi ya nyota na mwezi kwenye bendera pia ni kiashirio cha dini ya Kiislamu kutokana na imani iliyokuwepo tangu enzi za utawala wa dola ya Othmani. Jambo ambalo unatakiwa kufahamu ni kwamba mchoro wa mwezi na nyota katika bendera vina vipimo maalum ambavyo lazima vizingatiwe wakati wa utengenezaji wa bendera. Bendera inapotengenezwa popote, basi lazima ukubwa, upana au wembamba wa mwezi na nyota uzingatiwe kwa vipimo maalum vilivyodhihirishwa ili kuhakikisha bendera imekamilika. Kama tunavyojua, katika mataifa mengi bendera hutumiwa katika taasisi nyingi za serikali na mashirika ya umma. Lakini pia matumizi ya ziada ya bendera hutegemea na matukio yanayojiri nchini. Kwa mfano, kwenye mechi ya kitaifa mashabiki hudhihirisha uzalendo wao kupitia bendera. Fulana, t-shirt inauzwa kwa bei rahisi tu, ili na mtoto wa Kituruki atakapoivaa ajisikie kama ni Mturuki mzalendo. Yaani uzalendo ni katika mavazi Uturuki pia. Umeona bendera ya Uturuki, alafu ukija upande huu kuna hadi picha ya baba wa taifa Mustafa Kemal Atatürk. Waturuki wanampenda sana mzee wao, baba wa taifa huyo, alipigania uhuru wa Uturuki, Mustafa Kemal Atatürk. Unaona bendera hii? Bendera ya Uturuki hapa haiuzwi. Hapa ni kwa ajili ya kupodoa duka lake jamaa, kwa kuonyesha kama ana uzalendo kwa nchi yake na bendera yake. Unaona bendera zote hizi hapa. Bendera zote hizi hapa ni kwa ajili ya uzalendo wa Waturuki. Wanapenda sana taifa lao, wanapenda pia bendera yao. Ndio maana unaona maduka yote haya wamebandika bendera zao. Hawauzi, lakini hizi haziuzwi hapa. Hapa ni kwa ajili ya kuonyesha tu uzalendo kwa taifa lao.
Babu anauza simiti na bendera yake. Huu ndio uzalendo wa Waturuki. Bendera na biashara yake hapo. Unanunua mkate huu safi kabisa. Mkate huu babu na biashara yake anakuonyesha kama mimi ni Mturuki. Uturuki, uzalendo huu umekuwa wa hali ya juu kufuatia matumizi ya bendera, na katika sehemu nyingi tofauti na mataifa mengine ulimwenguni kuna utofauti mkubwa bendera inavyoheshimiwa. Endapo unaishi nchini Uturuki, basi bila shaka umewahi kushuhudia bendera zikitungikwa majumbani na mitaani wakati wa sikukuu za kitaifa. Kwa kifupi, sio jambo la ajabu mwananchi kumiliki bendera nyumbani kwake nchini Uturuki. Ni jambo la kizalendo. Vijana wanapokwenda kujiunga na jeshi huagwa kwa bendera na wazazi wao. Wakati mwingine wanandoa pia hutumia bendera katika sherehe ya harusi, hasa kama bwana harusi ni mwanajeshi au afisa wa polisi. Hii yote ni katika harakati za kuimarisha uzalendo wa nchi na kuonyesha thamani na heshima kubwa kwa bendera. Bendera inaheshimika kwa kiasi kikubwa. Watoto huzoeshwa kupenda bendera wakiwa bado wadogo. Vitu vingi huchorwa bendera. Usishangae utakaposimamisha teksi na kukuta bendera imewekwa kama pambo na uzalendo saluni, katika migahawa na maeneo mengine ambayo utaona kama ni maeneo ya kushangaza. Sio kosa la jinai kuwa na bendera ya Uturuki nyumbani kwako, bali ni ishara ya uzalendo. Bendera ni kiashirio kikubwa cha uzalendo wa taifa lako. Sasa jiulize, je, unaonyesha uzalendo wa nchi yako kwa kutumia bendera? Kyata Online, subscribe channel yetu, tuna mengi ya kukuletea.